Tumekuja kuona kwenye eneo hili la umeme unaotokana na joto ardhi, uwekezaji huu ambao unafanyika, jitihada zinazofanyika ili mwisho wa siku tuweze kuzalisha umeme kwa kupitia joto ardhi. Serikali imeanza mchakato wa kuwekeza rasilimali ya joto ardhi katika nchi yetu. Tafiti zimeonyesha tunaweza kufikia kuzalisha umeme karibu megawati 5,000. Lakini lile joto linalotokana na maji hayo tunaweza kuvuna megawati 15,000. Kuja tumeona ubunifu wa kampuni yetu ya kiserikali iliyofanya kwa kuanza kuonyesha manufaa sio tu ya joto ardhi, lakini ya hata lile joto linalotokana na hayo maji moto. Azma yetu ya kuona kwamba eneo hili tunazalisha umeme unaofikia megawati 38 likamilike ndani ya kipindi kifupi.
Kampuni hii imeundwa kwa ajili ya kuzalisha umeme na kutumia joto ardhi, kwa kutumia joto ardhi na kutumia joto ardhi hilo kwa matumizi mengine mbalimbali. Tutaanza na megawati 5 na tunavyokwenda mbele tutakwenda mpaka megawati 38. Uzalishaji wa umeme wa joto ardhi una hatua kama sita, lakini hatua ya kwanza utafiti wa awali tumeimaliza, tumeikamilisha. Hatua ya pili ya utafiti wa kina tumeikamilisha. Sasa tunaenda kwenye hatua ya tatu ya uchorongaji, ambao uchorongaji wa visima vifupi vitaanza mwezi wa 5 na tunaweza kukamilisha kwenye mwezi wa 7 hivi. Na baada ya hapo tutachoronga visima virefu ambavyo vitaweza kwenda mpaka kwenye sehemu yenye joto zaidi, na tutaanza kuweka mitambo ya umeme. Na tunachofanya sasa hivi tunafanya maandalizi ya uchorongaji na kutafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha uchorongaji.
Sasa hivi tumeshawaelekeza TARURA waipe kipaumbele barabara ya kwenda huko, mtaiangalia sio nzuri sana, sababu ni barabara inakwenda kwenye kitu adimu, ambayo waipe kipaumbele ili watengeneze angalau kwa kiwango cha changarawe iweze kupitika mwaka mzima kwa ajili ya kuvutia utalii. Lakini pia tumewaelekeza halmashauri ya Mbozi au wilaya ya Mbozi kuweka kupima mchoro maalum pale utakaonyesha eneo lile kama mahoteli ya kitalii yatakaa wapi au na maeneo mengine yote, ili tuliweke eneo livutie zaidi na tufaidishe zaidi sisi kama taifa.